ALIKIBA ni fundi sana kitandani, msimuone vile, ni maneno ya Diva the Boss, ambapo Diva the Boss ameweza kufunguka maneno ya mrembo na mtangazaji wa Wasafi Media Diva the Boss akiwa live kwenye mtandao wa Instagram. Inasemekana kwamba Diva na Kiba wamewahi kuwa kimapenzi. Kwa mjibu wa Diva anadai kwamba msimuone vile Kiba ni fundi sana kitandani. Kwa maneno hayo ambayo amezungumza Diva the Boss, ni kweli amethibitisha useme ambao ulikuwa unasema siku za nyuma kwamba ALIKIBA ashawahi kutoka kimapenzi na Diva the Boss, lakini kwa mjibu wa Diva the Boss alidai kwamba alishawahi kwenye mahusiano na ALIKIBA baada ya ALIKIBA kuweza kuachana na mke wake ambaye anajulikana kwa jina la Bi Habib, ambapo anadai kwamba alimdanganya kwamba ameachana, kumbe hawajaachana. Kwa mjibu wa ALIKIBA alishawahi kunukuliwa akidai kwamba yeye hajawahi kulala na Kigagula, yani Kigagula ni Diva the Boss, lakini Diva the Boss akiwa kwenye Insta Live aliweza kufunguka kwa kudai kwamba ALIKIBA ni fundi sana kitandani na anaweza, msimuone vile alivyo Diva the Boss ambaye kwa sasa ametoka kuachana tu kwenye uhusiano lake na Sheikh Abdulrazaki, ambapo wawili hao waliweza kubwagana baada ya story kudai kwamba Diva the Boss anatoka na mfanyakazi mwenzake kunako kituo cha Wasafi Media, ndipo ambapo Abdulrazaki aweza kumwacha aweze kuondoka, kila moja achukue 50 zake, lakini Diva the Boss ameweza kulikumbuka penzi la mwanamuziki ALIKIBA, ambapo ALIKIBA aliweza kuachana naye Diva the Boss na kuamua kuendelea na maisha mengine, ambapo baadaye alikuja kurudiana na mke wake ambaye wamebahatika kupata mtoto, lakini kwa sasa Diva yupo tu, hajaweka wazi mahusiano yake kama ana mahusiano yote baada ya Sheikh Abdulrazaki kuweza kumpa taraka, na taraka hiyo kwa mujibu wa Diva the Boss anadai kwamba yeye bado haijamfikia, lakini Sheikh Abdulrazaki anadai kwamba hiyo taraka alimwachia Saleh Classic, mtangazaji kutokea Zamaradi TV.